Ya Afisi ya Rais Ikulu kwa kazi za kawaida na miradi ya maendeleo kwa mwaka wa fedha 24/25. Mheshimiwa Spika, kwa baraka za Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, napenda kuanza kwa kumshukuru na kwa neema ya amani na utulivu ambayo imetujalia katika nchi yetu. Vile vile nawashukuru viongozi wote wa Umoja wa Mashikamano wao thabiti na kuonesha uwajibikaji katika utekelezaji wa kazi zao. Afisi ya Rais Ikulu Zanzibar inaamini kupitia wao nchi itaendelea kufikia malengo ya kitaifa. Mheshimiwa Spika, kipekee napenda kushukuru Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa imani yake kwangu kuniteua kusimamia Afisi ya Rais Ikulu Zanzibar. Mheshimiwa Spika, napenda kutumia fursa hii kwa unyenyekevu mkubwa kumpongeza Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa kipindi cha miaka mitatu ya uongozi wenye mafanikio makubwa ambayo yameleta mageuzi ya kipekee katika kila sekta. Mheshimiwa Rais amejitokeza kuwa kiongozi shupavu, mwenye uadilifu wa hali ya juu, mwenye upendo wa kweli wa nchi yake, mchapakazi asiye na kifani na mtetezi wa ushirikiano katika kuleta maendeleo endelevu nchini. Tunakiri na kuthamini dhamira yake ya dhati katika kuleta mabadiliko chanya na tunaendelea kumtia moyo katika juhudi zake za kuipeleka Zanzibar mbele kimaendeleo. Tunamshukuru kwa uongozi wake wenye busara na tunamtakia mafanikio mema zaidi katika majukumu yake ya uongozi. Mheshimiwa Spika, kwa moyo wa dhati napenda kumpongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa uongozi wake wa kipekee ambao umetawaliwa na uzalendo wa hali ya juu na maoni thabiti. Chini ya uongozi wake, Tanzania imepiga hatua kubwa katika uimarishaji wa diplomasia, hususan diplomasia ya uchumi kati ya nchi yetu na mataifa mengine duniani pamoja na mashirika ya kimataifa. Mheshimiwa Spika, Dr. Samia Suluhu Hassan amejitokeza kuwa kiongozi anayesimamika na kusifiwa kimataifa kwa jitihada zake za kuleta maelewano, ushirikiano, maendeleo endelevu. Sera yake ya 4R imechangia sana katika kuleta umoja, maridhiano ndani ya taifa, kuendelea mageuzi ya kimuundo na kijamii, kusukuma mbele uchumi katika mkakati madhubuti wa kuendelea kujenga msingi thabiti wa maendeleo ya baadaye. Tunamshukuru kwa uongozi wake wenye hekima na tunamtakia kila laheri katika jitihada zake za kupeleka Tanzania mbele kimaendeleo na ustawi wa wananchi wake. Mheshimiwa Spika, napenda kuchukua fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Othman Masoud Othman, makamu wa kwanza wa Rais wa Zanzibar, na Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar, kwa kuendelea kumsaidia Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa kuelekeza na mafanikio majukumu yake na kuiletea nchi yetu maendeleo. Mheshimiwa Spika, naomba kuwapongeza mawaziri wenzangu wote wa serikali ya awamu ya 8 kwa kuwatumikia wananchi na kutekeleza ilani ya CCM ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 na dira ya maendeleo ya taifa ya 2050. Mheshimiwa Spika, namshukuru Mhandisi Zena Ahmed Saidi, Katibu wa Baraza la Mapinduzi na Katibu Mkuu Kiongozi, kwa kazi nzuri anazozifanya katika kutekeleza majukumu yanayowezesha serikali kufikia malengo yake. Mheshimiwa Spika, kwa namna ya kipekee naishukuru kamati ya kudumu ya kusimamia ofisi ya viongozi wakuu wa kitaifa ya Baraza la Wawakilishi chini ya mwenyekiti wake Mheshimiwa Machano Osman Saidi, mwakilishi wa jimbo la Mfenesini, na makamu wake Mheshimiwa Mariam Thani Juma, mwakilishi wa jimbo la Gando, pamoja na wajumbe wa kamati ya ushirikiano, maendeleo na ushauri mzuri anaotupatia ambao umetuwezesha kuimarisha utendaji wa kazi zetu. Mheshimiwa Spika, sambamba na hilo, natoa shukrani zangu za dhati kwa kamati nyingine za kudumu za Baraza la Wawakilishi zinazofanya kazi na karibu na ofisi ya Rais Ikulu, ikiwemo kamati ya bajeti ya baraza lako tukufu chini ya mwenyekiti wake Mheshimiwa Mwanasha Hamis Juma, mwakilishi wa jimbo la Dimani, na makamu wake Mheshimiwa Dr. Sudi Nahoda Hassan, mwakilishi wa jimbo la Paje. Kamati ya kudumu ya Baraza la Wawakilishi ya kuchunguza na kudhibiti hesabu za serikali kwa maana PSC inaongozwa na Mheshimiwa Ali Hatibu, mwakilishi wa kuteuliwa na Rais, na makamu wake Mheshimiwa Mwanaidi Kasim Musa, mwakilishi wa viti maalum wanawake mkoa wa Magharibi, pamoja na wajumbe wote wa kamati zote mbili kwa mchango na miongozo wanatupatia katika utekelezaji wa kazi zake. Mheshimiwa Spika, naomba kukamilisha pongezi zangu kwako wewe binafsi, Mheshimiwa Spika, Naibu Spika na wenye viti wa baraza la kuendelea kuliongoza baraza letu kwa umahiri na mafanikio makubwa. Pili, waheshimiwa wawakilishi wote kwa kazi nzuri wanazozifanya na ushirikiano wanaonipatia katika utekelezaji wa majukumu yangu.
Mheshimiwa Spika, nitakuwa mwizi wa fadhila nisipompongeza na kumshukuru ndugu Raya Isa Mselem, katibu wa Baraza la Wawakilishi, kwa utendaji wake bora na mashirikiano anayonipa yeye binafsi na watendaji wengine wote wa Baraza la Wawakilishi. Mheshimiwa Spika, tatu na mwisho, napenda kuipongeza na kuishukuru familia yangu na wapiga kura wa jimbo la Pangawe ambao wameendelea kunipa mashirikiano na uvumilivu mkubwa hata pale ninapokuwa nimebanwa na majukumu katika nje ya jimbo langu la uchaguzi.
Katika utekelezaji wa majukumu yangu.
Naahidi kuendelea kushirikiana nao katika kutekeleza maendeleo jimbo letu na nchi yetu kwa ujumla. Mheshimiwa Spika, mafanikio ya utekelezaji wa programu za Afisi ya Rais Ikulu kwa mwaka wa fedha 23/24. Mheshimiwa Spika, Afisi ya Rais Ikulu kwa mwaka wa fedha 23/24 ilijipanga kutekeleza programu kuu 9 zenye jumla ya programu ndogo 15, kiambatanisho namba 1, 2, 3 na 4 kina maelezo ya ziada ya programu hizo. Mheshimiwa Spika, mafanikio ya utekelezaji ya programu ya Afisi ya Rais Ikulu fungu A01. Kwa mwaka wa fedha 23/24 fungu A01 lilitengewa jumla Tanzania shilingi bilioni 13 milioni 964 na laki mbili. Kati ya fedha hizo Tanzania shilingi bilioni 3 milioni 964 na laki moja kwa ajili ya matumizi mengineyo na Tanzania shilingi bilioni 6 milioni 600 na laki moja kwa ajili ya mishahara na Tanzania shilingi bilioni 3 na milioni 400 kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, hadi kufikia Machi 2024 fungu A01 liliingiziwa jumla Tanzania shilingi bilioni 6 milioni 518 laki 730. Kati ya fedha hizo Tanzania shilingi bilioni 1 milioni 348 laki 8 na 20 sawa na asilimia 34.03 kwa ajili ya matumizi mengineyo na Tanzania shilingi bilioni 4 milioni 321 laki 8 30 sawa na asilimia 65.43 kwa ajili ya mishahara na Tanzania shilingi milioni 848 na elfu 70 sawa na asilimia 29.94 kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, mafanikio ya utekelezaji wa programu ya fungu A01 kwa mwaka wa fedha 23/24 kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwa mwaka wa fedha 23/24 programu ya kusimamia na kuratibu shughuli za huduma za Mheshimiwa Rais na kuimarisha mawasiliano ilipangiwa jumla ya shilingi bilioni 6 milioni 209 na laki 3 na 50. Kati ya fedha hizo Tanzania shilingi bilioni 1 milioni 846 laki 6 na 90 kwa ajili ya matumizi mengineyo na Tanzania shilingi bilioni 4 milioni 300 milioni 362 laki 6 na 60 kwa ajili ya mishahara. Hadi kufikia mwezi Machi 2024, programu hii imeingiziwa jumla Tanzania shilingi bilioni 3 milioni 514 laki 1 90. Kati ya fedha hizo Tanzania shilingi milioni 606 na laki 2 sawa na asilimia 32.83 kwa ajili ya matumizi mengineyo na Tanzania shilingi bilioni 2 milioni 907.98 sawa na asilimia 66.66 kwa ajili ya mishahara. Mheshimiwa Spika, programu hii ina programu ndogo mbili, programu ndogo ya kusimamia huduma ya kuratibu shughuli za Mheshimiwa Rais na programu ndogo ya kuimarisha mawasiliano baina ya serikali na wananchi. Mheshimiwa Spika, programu ndogo ya kusimamia huduma za kuratibu shughuli za Mheshimiwa Rais. Naomba kukuarifu kuwa utekelezaji wa programu hii umewezesha watumishi wa Afisi ya Rais Ikulu Zanzibar kufanikiwa katika jukumu la kutoa ushauri wa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Ushauri huu umehusisha masuala muhimu ya siasa, uchumi, jamii, sheria, diplomasia, mawasiliano na habari pamoja na uhusiano wa kikanda na kimataifa. Lengo likiwa ni kumwezesha Mheshimiwa Rais kufanya maamuzi sahihi. Aidha, ratiba za matukio ya kila siku ziliandaliwa na kutekelezwa kwa usahihi pamoja na kumpatia huduma za msingi Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Spika, afisi imeratibu kufanikisha ushiriki wa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi katika maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru wa Kenya. Wakati ya ziara hiyo, Mheshimiwa Rais aliahidi kuendelea kushirikiana bega kwa bega na nchi ya Kenya. Aidha, ziara hiyo ilithibitisha dhamira ya serikali ya kukuza na kuimarisha uhusiano kati ya Zanzibar na Jamhuri ya Kenya. Hii inadhihirisha mafanikio mazuri ya utekelezaji wa programu za afisi chini ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Mwinyi ambaye ameleta mchango mkubwa katika kukuza sifa ya ushirikiano wa Zanzibar katika jukwaa la kimataifa. Mheshimiwa Spika, napenda kuchukua fursa hii kuwasilisha taarifa muhimu kuhusu utendaji wa afisi katika kufuatilia na kutekeleza maagizo yanayotolewa na Mheshimiwa Rais kwa wizara na taasisi za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kwa umakini na ufanisi, afisi imefanikiwa kusimamia utekelezaji wa maagizo hayo ambayo jumla ya maagizo 98 yametekelezwa. Mheshimiwa Spika, moja kati ya hayo ni malipo ya fidia kwa ajili ya wamiliki wa ardhi walioathirika wakati wa utekelezaji wa mradi wa nyumba za maendeleo zilizojengwa Mangapwani.
Kupitia juhudi za pamoja na ushirikiano thabiti, afisi imesimamia utekelezaji wa agizo hili kwa umakini na haki, ikizingatia mahitaji ya waathirika wa matakwa ya sheria. Hii ni ishara ya utayari wa serikali katika kuhakikisha haki za wananchi zinalindwa na kutetewa kikamilifu. Mheshimiwa Spika, afisi iliandaa na kusimamia ushiriki wa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi katika jukwaa la 21 nchini Katari. Jukwaa hili ni mkutano wa kimataifa unaowakutanisha viongozi, wawakilishi wa serikali na wadau wengine katika nchi mbalimbali duniani. Mkutano huu hufanyika kwa lengo la kujadili masuala muhimu ya kimataifa kama vile maendeleo, biashara, uchumi, mazingira, amani na usalama. Jukwaa hili hutoa fursa mazungumzo na majadiliano ambayo washiriki wanaweza kubadilishana mawazo, kujenga uhusiano na kutafuta suluhu ya matatizo yanayowakabili kimataifa. Mheshimiwa Spika, katika shughuli hiyo, Rais Mwinyi alimwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Kupitia jukwaa hilo, Tanzania imefanikiwa kuimarisha uhusiano na ushirikiano wa nchi mbalimbali kwa viongozi wa mashirika ya kimataifa. Ushiriki huu uliongeza zaidi nguvu ya ufanisi katika diplomasia Tanzania na kuleta fursa mpya ya ushirikiano wa kimataifa. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi alishiriki katika kikao cha uwekezaji kwa ajili ya uanzishwaji wa kituo cha matibabu ya saratani jijini Dar es Salaam kilichowashirikisha wataalamu wa saratani. Kikao hicho kilihimiza umuhimu wa mashirikiano kati ya serikali na wawekezaji kuwa na vifaa vya kisasa na kukabiliana na saratani. Aidha, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi alishiriki kongamano la kimataifa la hati mwa Afrika lililofanyika Zanzibar. Katika kikao hicho, Mheshimiwa Rais alieleza utayari wa Zanzibar kushirikiana na wataalamu wa magonjwa ya moyo kwa kutumia fursa ya uwepo wa hospitali za wilaya nchini. Mheshimiwa Spika, katika maadhimisho ya miaka 60 ya Mapinduzi ya Zanzibar, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi alishiriki katika hafla ya uzinduzi wa miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwemo ukarabati mkubwa wa uwanja wa Amani, ujenzi wa viwanja vya michezo Matumbaku, ujenzi wa barabara ya Birikau Pemba, ujenzi wa barabara ya Fumba, ujenzi wa skuli ya Tumekuja na ujenzi wa viwanja vya maonyesho Nyamanzi. Aidha, alishiriki katika matukio ya uwekaji mawe ya msingi katika miradi ya ujenzi wa maegesho ya gari Malindi, ujenzi wa kituo cha mabasi Kijangwani na ujenzi wa nyumba za wafanyakazi katika hospitali ya Abdalla Mzee mkoani Pemba. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi pia alitembelea masoko ya Jumbi, Darajani na Malindi. Lengo la ziara hiyo ni kuzungumza na wafanyabiashara kuhusiana na uendelezaji wa biashara katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika ziara hiyo alisikiliza changamoto zinazowakabili wafanyabiashara na kuahidi kuzifanyia kazi. Aidha, aliwataka wafanyabiashara kuacha tabia ya kupandisha bei za bidhaa muhimu katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi alifanya ziara kutembelea idara maalum za SMZ zinazohusisha Jeshi la Kujenga Uchumi kwa maana ya JKU, Chuo cha Mafunzo, Kikosi cha Maalum cha Kuzuia Magendo KMKM, Kikosi cha Zimamoto na Uokozi pamoja na kikosi cha Volunteer KVZ. Wakati ya ziara hiyo, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Hassan Mwinyi aliwaahidi maafisa wapiganaji wa vikosi hivyo kuwa serikali itashughulikia suala la maboresho ya posho maalumu la chakula, makazi na utaalamu wa watumishi wa idara hizo. Vile vile aliahidi kufanyia kazi changamoto ya upatikanaji wa vifaa vya kufanyia kazi, changamoto za kutendea kazi kama vile gari, sare za ufadhili wa masomo kwa watumishi. Aidha, alitaka kuundwa upya tume ya utumishi wa idara maalumu, kutengenezwa na barabara ziendazo kwenye kambi za idara maalumu na kuwepo kwa huduma za umeme kwenye kambi zote. Mheshimiwa Spika, afisi imeratibu na kusimamia hafla ya utoaji wa vyeti vya uraia wa Tanzania kwa TANISI kwa wahamiaji wasiohamishika 3319, miongoni mwao wahamiaji 3166 wana asili ya Msumbiji, wahamiaji 147 wana asili wa visiwa vya Komoro na wahamiaji watano kutoka Burundi na raia mmoja kutoka Jamhuri ya Rwanda. Aidha, watoto 1675 kutoka Jamhuri ya Rwanda. Wakati wa kukabidhi vyeti hivyo, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar aliwataka raia hao kuendeleza na kudumisha amani na usalama uliopo. Aidha, aliwaasa kutumia vyema fursa na haki waliopatiwa kwa kushiriki kwenye shughuli za maendeleo kwa ustawi wa familia zao na taifa. Pia aliwataka wale ambao Hawajajisajili kufanya hivyo kwenye mamlaka husika. Vile vile alizitaka mamlaka za serikali na binafsi kuwapa ushirikiano wa Tanzania hao kwenye masuala mbalimbali kwa mujibu wa sheria, kanuni na miongozo iliyopo kama wanaofanyiwa Watanzania wengine. Mheshimiwa Spika, napenda kutoa taarifa kuwa afisi imefanikiwa kwa kiasi kikubwa kuratibu na kusimamia mapokezi ya wageni waliofika kuonana na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Jumla ya wageni 1105 walitembelea ofisi kwa lengo la kukutana na Mheshimiwa Rais, ambapo kati yao wageni 958 walikuwa ni raia wa Tanzania na wageni 152 walitoka nje ya mipaka yetu. Ziara za wageni hao zilikuwa ni sehemu muhimu katika kukuza uhusiano karibu na wananchi kwa ushirikiano katika kuleta maendeleo ya Zanzibar. Hatua hii inaonyesha umuhimu ya uwazi, uwajibikaji na uhusiano wa karibu kati ya viongozi na wananchi pamoja na watu wa mataifa mengine duniani waliopo Zanzibar. Mheshimiwa Spika, napenda mfahamu kuwa ofisi katika kipindi hiki imepokea ugeni wa Rais wa Poland Mheshimiwa Andrzej Duda na mabalozi wanaowakilisha nchi zao hapa nchini Tanzania. Katika mazungumzo yao na Mheshimiwa Rais walijadili masuala muhimu yanayohusiana na vipaumbele vya maendeleo ikiwa ni pamoja na uchumi wa buluu, elimu, afya na miundombinu. Miongoni mwa mabalozi hao ni balozi wa Zambia Mheshimiwa Masu Jere, balozi mdogo wa Omani Mheshimiwa Saidi Salim Al-Sinawi, balozi wa Qatar Mheshimiwa Fadi Rashid Al-Mareh na balozi wa Saudi Arabia Mheshimiwa Yahya Ahmed Okeshi. Mabalozi wengine ni balozi wa Uingereza nchini Tanzania Mheshimiwa David Concar na Mheshimiwa Zhang Zisheng aliyekuwa konseli mkuu wa balozi wa Jamhuri ya Watu wa China. Mazungumzo baina ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi na viongozi hao yalikuwa ni fursa muhimu ya kujenga ushirikiano wa karibu na kuunga mkono utekelezaji wa mipango ya maendeleo. Afisi inatarajia ushirikiano na huu utaleta manufaa makubwa kwa pande zote mbili na kuchangia katika kufanikisha malengo ya maendeleo ya Zanzibar na nchi washirika. Mheshimiwa Spika, aidha Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa nyakati tofauti alizungumza na mabalozi wanaowakilisha Tanzania nje ya nchi. Miongoni mwa mabalozi hao ni Mheshimiwa Fatma Rajab, balozi wa Tanzania nchini Oman, Mheshimiwa Naimi Azizi, balozi wa Tanzania nchini Australia, Mheshimiwa Ali Mwadini, balozi wa Tanzania Ufaransa, na Mheshimiwa Sesa Waitara, balozi wa Tanzania nchini Namibia. Mabalozi wengine ni balozi wa Tanzania nchini Uingereza Mheshimiwa Mbelwa Kairuki na balozi wa Tanzania nchini Uturuki Mheshimiwa Idi Sefu Bakari. Katika mazungumzo yake aliwataka mabalozi hao kuendelea na kudumisha diplomasia ya uchumi, kusaidia kutafuta fursa ya uwekezaji, utalii pamoja na biashara. Mheshimiwa Spika, vile vile Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi alifanya mkutano wa wawakilishi wa mashirika kimataifa pamoja na makampuni makubwa duniani. Mashirika hayo ni pamoja na UNESCO, UNICEF pamoja, ambapo mazungumzo yao yalilenga katika kuhusu utunzaji wa mji mkongwe pamoja na uboreshaji wa huduma za afya, elimu na usafi na mazingira nchini. Hatua hii ni muhimu katika kuleta mabadiliko endelevu na ustawi wa Zanzibar, na juhudi hizi zinazoonyesha dhamira ya serikali kushughulikia masuala muhimu ya jamii kwa ushirikiano wa wadau wa kimataifa. Mheshimiwa Spika, katika utekelezaji wa majukumu yake, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi alikutana na viongozi wa Jumuiya ya Hoja Shia Isnashiri Hajatul Islami Jamaati Zanzibar na uongozi wa Kanisa Kuu la Kilutheri Afrika Mashariki kwa lengo la kujitambulisha. Katika vikao hivyo, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi alizishauri taasisi hizo kufanya kazi na kuwasaidia wananchi kwa kuhimiza umuhimu wa kuendelea kudumisha amani na utulivu hapa nchini. Mheshimiwa Spika, kwa lengo la kuimarisha uhusiano mzuri wa kidiplomasia baina ya Zanzibar na India, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi alikutana na Waziri wa Mambo ya Nje wa India Mheshimiwa Subrahmanyam Jaishankar. Mazungumzo hayo yalikuwa ni kutimiza mkazo kuimarisha mahusiano na ushirikiano uliopo kati ya Zanzibar na India. Mazungumzo hayo yalifuatiwa na utiaji saini wa uanzishaji wa tawi la Chuo Kikuu cha Teknolojia cha India pa kampasi ya Zanzibar. Mheshimiwa Spika, kuwepo kwa chuo hicho kumefungua fursa za kuitangaza Zanzibar duniani na kuwa ni kichocheo cha kuwavutia watu wengi nje ya nchi kuendelea kujisajili katika chuo hicho kwa lengo la kupata taaluma. Aidha, kuwafungulia kwa chuo hicho nchini kunaleta faida mbalimbali ikiwemo Zanzibar kuzidi kujitangaza duniani, sio tu kama ni nchi ya utalii bali ni nchi yenye chuo kinachotambulika duniani katika fani ya teknolojia. Katika maelezo yake, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi alisema kuwepo kwa chuo hicho kimataifa kutasaidia kuchochea mageuzi ya nne ya viwanda kwa kupata wataalamu wenye hadhi ya juu kwenye fani mbalimbali wakiwemo wataalamu wa data sayansi na akili bandia. Mheshimiwa Spika, programu ndogo ya kuimarisha mawasiliano baina ya serikali na wananchi. Mheshimiwa Spika, programu hii afisi imefanikiwa kuratibu na kusimamia utayarishaji, urushaji na utangazaji wa shughuli za kila siku zinazotekelezwa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi.
Dr. Hussein Ali Mwinyi. Idara kwa kushirikiana na wadau wa habari kwa maana Zanzibar TV, Zanzibar ZBC TV na Radio Channel 10, ITV, TBC Taifa, Zanzibar Cable TV na Azam TV imefanikiwa kuratibu na kusimamia utayarishaji, urushaji na utangazaji wa shughuli za kila siku zinazotekelezwa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Shughuli hii na matukio hayo ni pamoja na kutembelea miradi ya maendeleo na ziara zinazozifanya ndani na nje ya nchi. Mheshimiwa Spika, miongoni mwa miradi inayotangazwa kwa wakati wa kutembelea na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ni uwekaji wa jiwe la msingi ya skuli ya Maziwa Ng'ombe, uwekaji wa jiwe la msingi ya nyumba ya wafanyakazi wa hospitali ya Abdalla Mzee, uwekaji wa jiwe la msingi skuli ya Utaani na kutembelea mabanda ya karafuu Wete, uzinduzi wa barabara ya Kijangwani Birikau, uwekaji wa jiwe la msingi kiwanda cha mwani cha Mwanangwe na uwekaji wa jiwe la msingi soko la Mwanakwerekwe. Mheshimiwa Spika, afisi imeratibu na kusimamia mawasiliano baina ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi wananchi kupitia mtandao ya kijamii. Mitandao inayotumika ni ukurasa wa Facebook, Instagram, WhatsApp na tovuti. Kwa ujumla, zaidi watembeleaji milioni 12 wamepokea na kusoma taarifa zinazohusu matukio ya kila siku ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Mheshimiwa Spika, afisi imefanya uhuishwaji wa tovuti ya afisi ya Rais Ikulu ili iendane na kasi ya mabadiliko ya teknolojia. Uhuishwaji huo ulilenga kufanya mabadiliko ya muonekano na kuondoa muonekano wa zamani na kuweka muonekano mpya. Mabadiliko hayo yameongeza kasi na uwezo wa kufanya kazi ya tovuti kwa ufanisi zaidi. Mheshimiwa Spika, wananchi wanaendelea kunufaika na kasi ya mabadiliko makubwa ya utekelezaji wa ahadi za Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Mafanikio hayo ni pamoja na uanzishwaji mfumo wa Sema na Rais Mwinyi SNR unaosimamiwa na kuratibiwa na kitengo cha Sema na Rais katika ofisi ya Rais Ikulu. Mfumo wa SNR unampa fursa mwananchi kuwasilisha maoni, malalamiko, kero na changamoto unazokabiliana nazo katika taasisi ya umma na binafsi. Lengo likiwa ni kusikiliza, kushughulikia na kufanya utambuzi wa malalamiko. Kwa kipindi cha Julai Machi 23-24, kitengo cha Sema na Rais Mwinyi kimepokea jumla malalamiko 2713 kutoka kwa wananchi. Kati ya hayo malalamiko 1460 sawa na asilimia 53.8 yamepatiwa ufumbuzi na malalamiko 1253 sawa na asilimia 46.2 yanaendelea kufuatiwa kwa hatua mbalimbali ili kupatiwa ufumbuzi. Kiambatanisho namba 5, 6 na 7 kina taarifa ya ziada hilo. Mheshimiwa Spika, paragrafu namba 46 naomba ingie kwenye Hansard. Paragrafu namba 47 naomba ingie kwenye Hansard. Mheshimiwa Spika, afisi imefanikiwa kuratibu na kusimamia maadhimisho ya miaka mitatu ya mfumo wa Sema na Rais Mwinyi yaliyofanyika tarehe 16 Machi 2024 katika viwanja vya Ikulu ya Mnazi Mmoja. Kauli mbiu katika maadhimisho hayo ni SNR ni daraja la utatuzi wa changamoto na kero za wananchi. Mgeni rasmi ni katika maadhimisho hayo alikuwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Madhumuni ya shughuli hiyo ni kutangaza mafanikio ya mfumo wa SNR, kuelezea matumizi sahihi ya mfumo na changamoto zinazojitokeza ili kupatiwa ufumbuzi. Baada ya maadhimisho hayo, mwitiko mkubwa wa wananchi kutumia mfumo wa SNR umeongezeka. Kiambatanisho namba 7 kinahusika. Mheshimiwa Spika, programu kuu ya kuratibu ushirikiano wa kikanda kimataifa na Wazanzibari wanaoishi nchi za nje. Kwa mwaka wa fedha 23/24, programu hii iliidhinishiwa jumla Tanzania shilingi milioni 726 na laki mbili. Kati ya fedha hizo Tanzania shilingi milioni 509 laki saba na themanini kwa ajili ya matumizi mengineyo na Tanzania shilingi milioni 216 laki nne na ishirini kwa ajili ya mishahara. Hadi kufikia Machi 2024, programu hii iliingiziwa jumla Tanzania shilingi milioni 256 na elfu arobaini. Kati ya fedha hizo Tanzania shilingi milioni 88 na laki tisa sawa na asilimia 17.44 kwa ajili ya matumizi mengineyo na Tanzania shilingi milioni 167 laki moja na arobaini sawa na asilimia 77.23 kwa ajili ya mishahara. Mheshimiwa Spika, programu hii na programu ndogo mbili ambazo ni programu ndogo ya uratibu na ushiriki wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar katika mikutano ya kikanda na kimataifa na programu ndogo ya uratibu wa shughuli Zanzibari wanayo nje ya nchi. Mheshimiwa Spika, nikianza na programu ndogo ya uratibu na ushiriki wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar katika mikutano ya kikanda na kimataifa. Kwa kuzingatia maslahi mapana ya Zanzibar, afisi imeendelea kuratibu ushiriki wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika mikutano mbalimbali ya kikanda na kimataifa. Mheshimiwa Spika, ikiwemo Jumuiya ya Afrika Mashariki, Kwa mwezi Agosti 2023, afisi ilishiriki mkutano wa majadiliano baina ya serikali na shirikisho la Somalia na Jumuiya ya Afrika Mashariki uliofanyika jijini Nairobi, Kenya. Mkutano huu ulifanyika kufuatia maombi ya serikali ya shirikisho la Somalia kutaka kujiunga na jumuiya hiyo. Katika mkutano huo, maeneo 6 yaliwasilishwa kwa ajili ya kupatiwa ufafanuzi wa kina, ikiwemo hali ya ulinzi na usalama wa taifa hilo katika utekelezaji wa mkataba, programu na miradi ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Maoni yanayotokana na mkutano huo yaliwasilishwa katika Baraza la Mawaziri ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na kufanyiwa tathmini na kisha kutoa mapendekezo kwa wakuu wa nchi wanachama wa jumuiya hiyo. Mheshimiwa Spika, nichukue fursa hii kuliarifu baraza lako kuwa Somalia sasa ni mwanachama rasmi na Jumuiya ya Afrika Mashariki, ikiwa ni maamuzi yaliyofikiwa katika mkutano wa 23 wa kawaida wa wakuu wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki uliofanyika mwezi Novemba 23 jijini Arusha. Kujiunga na Somalia katika Jumuiya ya Afrika Mashariki kumepelekea kuongezeka kwa soko la jumuiya hilo ambalo kwa sasa lina watu takriban milioni 350. Hivyo niwaombe sana wananchi kuchangamkia fursa za uzalishaji wa bidhaa ili kuuza katika soko hilo. Vile vile eneo la ukanda wa pwani wa nchi la Somalia lenye urefu wa zaidi ya barani Afrika litaweza kutumika kama rasilimali ya kukuza uchumi wa buluu na kuongeza biashara ndani ya jumuiya yetu. Mheshimiwa Spika, paragrafu namba 54, paragrafu namba 55 naomba ingie kwenye Hansard. Kwa upande wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini Afrika kwa maana ya SADC, mwezi Machi mwaka 2024 afisi ilishiriki mkutano wa Baraza la Mawaziri la Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika lililofanyika jijini Luanda nchini Angola. Pamoja na mambo mengine, mkutano huu ulijadili hali ya mchango ya nchi wanachama, hatua iliyofikiwa katika kuharamia utekelezaji wa mpango mkakati elekezo wa maendeleo ya SADC, ujenzi wa sanamu la Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, pamoja na hatua iliyofikiwa katika kutafsiri nyaraka muhimu za SADC kwa lugha ya Kiswahili. Mkutano huo pia uliridhia uanzishwaji mfuko wa amani wa SADC kutokana na umuhimu wake katika kuharamia shughuli ya ulinzi wa amani katika kanda. Mheshimiwa Spika, upande mwingine ni eneo huru la biashara wa Afrika. Mwezi Disemba 2023, afisi iliratibu kushiriki katika kikao cha kazi cha kuandaa andiko kuhusu mapendekezo ya Tanzania juu ya ufungaji wa soko la bidhaa katika eneo huru la biashara la Afrika na eneo huru la biashara la utatu kwa maana COMESA, EAC na SADC. Kikao hicho kilifanyika Dodoma na kutayarishwa waraka wa mapendekezo kuhusu aina ya bidhaa zitazoingia katika soko la bidhaa la soko la huduma la Afrika, pamoja na kuridhia mkataba eneo huru la utatu kwa maana COMESA, EAC na SADC. Mapendekezo hayo yaliwasilishwa kwenye kikao cha mawaziri ili kupata mwongozo wa ajili ya utekelezaji. Kuridhia utekelezaji wa masuala hayo na matangamano ya biashara kupitia mkataba hiyo miwili kutawezesha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuzindua mkakati wake wa kitaifa utekelezaji wa masuala ya biashara katika kuimarisha mazingira ya biashara nchini. Mheshimiwa Spika, katika eneo la ushirikiano wa kimataifa, mwezi Agosti 2023, afisi ilishiriki kikao kazi wa wataalamu kwa ajili ya kupitia rasimu ya mapendekezo ya kuridhia mkataba wa kimataifa wa kurahisisha na kunasifisha taratibu za kiforodha kilichofanyika Dodoma. Katika kikao hicho, maoni ya sekretarieti yalipitiwa na kujadiliwa na hatimaye kikao kiliadhimia kuwa ni wakati mwafaka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuridhia mkataba huo wa maendeleo endelevu. Na sekta hiyo muhimu ilizingatiwa kuwa tayari Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itatekeleza mazingatio yote yaliyokuwemo katika makubaliano hayo kupitia Umoja wa Forodha wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa mwaka 2005. Mkataba eneo huru wa biashara barani Afrika wa mwaka 2021. Matokeo ya kuridhia kwa mkataba huu ni kupatikana kwa fursa ya mafunzo ya ushawishi na kufikia kwenye maamuzi ya kuwepo kwa mabadiliko ya teknolojia. Mheshimiwa Spika, paragrafu namba 59 naomba ingie kwenye Hansard. Mwezi Machi 2024, Afrika ilishiriki mkutano wa maandalizi ya ziara ya Mheshimiwa Dr. Hassan Sheikh Mahmud, Rais wa Jamhuri ya Shirikisho la Somalia, lililofanyika jijini Dodoma. Maeneo yaliyojadiliwa katika mkutano huo ni masuala ya afya, elimu, kubadilishana wafungwa, mafunzo ya kukuza uwezo wa taarifa za serikali ya Somalia, ikiwemo mafunzo ya ukusanyaji wa kodi, utumishi wa umma na jeshi la Somalia. Mheshimiwa Spika, maeneo yalizingatiwa kwa kipaumbele ya Zanzibar ni programu ya mafunzo ya lugha ya Kiswahili na Kiarabu, uchumi wa buluu na usafiri wa baharini. Vile vile mkutano huo umefikia makubaliano ya kusainiwa Hati mbili ya makubaliano ambao ni makubaliano ya jumla na makubaliano ya kubadilishana wafungwa. Mheshimiwa Spika, naomba nichukue fursa hii kulieleza baraza lako kuwa mwezi Februari 2024 afisi kwa kushirikiana na Idara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki pamoja na Taasisi ya Uongozi Tanzania iliratibu kufanikisha kongamano la tatu na la nne la kukusanya maoni ya wadau mahususi kuhusu mapendekezo ya sura mpya ya mambo ya nje ya mwaka 2001 kwa upande wa Unguja na Pemba. Makongamano hayo yalikutanisha wadau 600 kwa upande wa Unguja na wadau 400 kwa upande wa Pemba, wakiwemo watu mashuhuri, mabalozi, wastaafu, wanataaluma kutoka taasisi za elimu, taasisi za dini, vyama vya siasa, asasi za kiraia, makundi maalumu, wanadiaspora na watendaji wa serikali zote mbili. Mheshimiwa Spika, paragrafu namba 63 naomba iingie kwenye Hansard. Mheshimiwa Spika, programu ndogo ya uratibu wa shughuli za Wazanzibari wanaoishi nje ya nchi. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itaendeleza juhudi zake za kuhamasisha Wazanzibari wanaoishi nje ya nchi kwa maana ya diaspora kushiriki katika kuchangia maendeleo ya nchi yao ya asili, ambapo mwezi Julai 2023 afisi iliratibu ujio wa ujumbe wa madaktari bingwa kutoka taasisi ya HED ANC iliyopo Marekani ambao ulifika Zanzibar na kuweka kambi ya matibabu katika hospitali ya Kitogani mkoa wa Kusini Unguja. Taasisi hiyo wanadiaspora wanaoishi nchini Marekani ilitoa huduma ya matibabu ya ngozi, moyo, meno, macho, shinikizo la damu na kisukari kwa wananchi wapatao 200. Pia taasisi hiyo ilitoa dawa, miwani pamoja na vifaa tiba vyenye thamani za dola za Kimarekani 225,000. Mheshimiwa Spika, katika kutekeleza sera ya diaspora ya mwaka 2017, afisi imeanzisha programu ya kuratibu wana diaspora wataalamu kuja kubadilisha ujuzi wa wataalamu wa Zanzibar, ambapo mwezi Septemba 2023 afisi iliratibu ujio wa wataalamu wakiwemo wataalamu wa TEHAMA kutoka kampuni ya biashara mtandaoni ya Amazon kutoka nchini Uingereza. Mtaalamu huyu alitembelea na kutoa mafunzo katika Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA na Jumuiya ya Vijana ya Pamoja Youth Initiative. Wataalamu wengine ni madaktari watatu wa afya na akili kutoka Uingereza ambao walitembelea na kubadilisha ujuzi wa madaktari wa hospitali ya wagonjwa wa akili Kidongo Chekundu. Mheshimiwa Spika, mwezi Machi 2024 afisi kwa kushirikiana na ubalozi wa Tanzania nchini Oman uliweza kuratibu ziara ya siku mbili ya jumuiya ya wanadiaspora Tanzania wanaoishi nchini Oman kwa maana ya TADIO katika mkoa ya Kusini na Kaskazini Pemba. Jumuiya hiyo kwa kushirikiana na taasisi ya Alwadudi na Diaspora Charitable Group za nchini Oman walitoa misaada mbalimbali kwa wanajamii ikiwemo ugawaji wa sadaka iftari kwa wananchi 440 wa vijiji vya Tanga, Mkia wa Ng'ombe, Limbani na Tungamaa. Vile vile jumuiya hiyo imejenga msikiti mkubwa katika kijiji cha Wingwi pamoja na kuchimba visima viwili katika kijiji cha Kinowe Jiso. Kadhalika ujumbe huo ulitembelea wazee, wajane na mayatima na kutoa msaada wa fedha, ujenzi wa nyumba pamoja na ufadhili wa masomo kwa wananchi wanaoishi kwenye mazingira magumu kisiwani humo. Mheshimiwa Spika, kwa kutambua umuhimu wa michango mbalimbali inayotolewa na Wazanzibari wanaoishi nje ya nchi kwa maana ya diaspora kwa nchi yao ya asili, afisi imefanikiwa kukamilisha kanuni ya usajili wa diaspora wa Zanzibar na kutiwa saini na mimi mwenyewe. Kanuni hizi ziliwezesha mfuko wa usajili wa diaspora wa kuanza kutumika, ambao hadi sasa mfumo huo umeshakamilika na kufanyiwa ukaguzi wa usalama wa wakala wa serikali mtandao kwa maana eGAS, ambao wameruhusu mfumo huo kuanza kutumika. Mheshimiwa Spika, paragrafu namba 68 naomba ingie kwenye Hansard. Mheshimiwa Spika, kwa mwezi Machi 2024 afisi ilishiriki kikao cha utaandaji utaratibu wa hadhi maalum kwa diaspora wa Tanzania kilichofanyika jijini Dar es Salaam. Kikao hicho kikiwa na mwendelezo wa vikao vilivyopita, kilijadili utekelezaji wa maelezo ya kikao cha Baraza la Mawaziri la Jumuiya ya Muungano wa Tanzania na kuainisha rasimu ya muswada marekebisho ya sheria ya uhamiaji sura ya 54, sheria ya ardhi ya mwaka ya sura ya 11 na sheria namba 4 ya masuala ya diaspora na mambo mengine ya mwaka 2020, sheria ya Zanzibar pamoja na sera ya diaspora ya Zanzibar ya mwaka 2017 kwa ajili ya kuwasilisha bungeni kupitia marekebisho madogo kwa ajili ya kuagizwa kwenye rasimu ya mswada wa utaratibu wa kupatiwa hadhi maalum. Mheshimiwa Spika, naomba para 70 iingie kwenye Hansard.
Mheshimiwa Spika, mwezi Februari 2024 afisi ilishiriki kongamano la wanadiaspora wa Afrika lililofanyika Zanzibar. Kongamano hilo lilikutanisha wanadiaspora 100 wenye asili ya Afrika kutoka mataifa mbalimbali duniani ikiwemo Nigeria, Marekani, Uingereza, Urusi, Kenya na Tanzania, ambayo wawekezaji na wafanyabiashara wakubwa. Pamoja na mambo mengine, kongamano hilo lilijadili masuala ya uwekezaji na ujenzi wa nyumba za makazi katika nchi mbalimbali barani Afrika, hususan Zanzibar. Mheshimiwa Spika, programu ya tatu ni programu kuu ya utawala na uendeshaji wa Afisi ya Rais Ikulu. Mheshimiwa Spika, kwa mwaka wa fedha 23/24 programu hii imeidhinishiwa jumla Tanzania shilingi bilioni 7 milioni 280 laki 6 na 50. Kati ya fedha hizo Tanzania shilingi bilioni 1 milioni 607 laki 630 kwa ajili ya matumizi mengineyo na Tanzania shilingi bilioni 2 milioni 200 na milioni 221.02 kwa ajili ya mishahara na Tanzania shilingi bilioni 3 na milioni 400 kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Hadi kufika Machi 2024, programu hii imeingiziwa jumla Tanzania shilingi bilioni 2 milioni 748 na laki 5. Kati ya fedha hizo Tanzania shilingi milioni 653 laki 7 na 20 sawa na asilimia 40.66 kwa ajili ya matumizi mengineyo na Tanzania shilingi bilioni 1 milioni 246 laki 7 na 10 sawa na asilimia 61.69 kwa ajili ya mishahara na Tanzania shilingi milioni 848 na 70 sawa na asilimia 24.94 kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, programu hii ina programu ndogo nne. Programu ndogo ya uratibu wa usimamizi wa shughuli za Afisi ya Rais Ikulu, programu ndogo ya uratibu wa shughuli ya mipango, sera na utafiti ya Afisi ya Rais Ikulu, na programu ndogo ya usimamizi na usalama wa watumishi wa umma, na programu ndogo ya uratibu wa usimamizi wa shughuli za Afisi ya Rais Ikulu Pemba. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa programu ndogo ya uratibu wa usimamizi wa shughuli za Afisi ya Rais Ikulu. Mheshimiwa Spika, kupitia programu ndogo ya utawala na uendeshaji, afisi imeendelea kusimamia nidhamu ya wafanyikazi kazini. Kwa kipindi cha robo tatu, jumla watumishi 13 wa Afisi ya Rais Ikulu wamepatiwa ushauri juu ya sheria na kanuni za utumishi serikalini kwa lengo la kuleta ufanisi na uwajibikaji katika maeneo ya kazi. Mheshimiwa Spika, kitengo cha sheria kimeanza kufanya utafiti wa kisheria pamoja na kufanya maandalizi juu ya kufanya marekebisho ya sheria zinazosimamiwa na Afisi ya Rais Ikulu, ikihusisha sheria ya mafao ya viongozi wastaafu wa kisiasa, sheria namba 2 ya mwaka 2012, sheria ya mambo ya rais kwa maana ya Presidential Affairs Act, sheria namba 3 ya mwaka 2020. Mheshimiwa Spika, kwa lengo la kukuza ujuzi na stadi ya wafanyakazi, afisi imeendelea kuwajengea uwezo watumishi 11. Kati ya hao watumishi wanane kwa mafunzo ya muda mrefu na watumishi watatu kwa mafunzo ya muda mfupi. Kiambatanisho namba 8 kina taarifa ya ziada. Mheshimiwa Spika, paragrafu ya 77, 78 naomba ingie kwenye Hansard. Mheshimiwa Spika, programu ndogo ya uratibu wa shughuli za mipango, sera ya utafiti ya Afisi ya Rais Ikulu. Kupitia programu ndogo ya uratibu wa shughuli za mipango, sera, utafiti ya Afisi ya Rais Ikulu, afisi imewasilisha matokeo ya utafiti na tathmini ya uelewa na dhana ya diaspora na umuhimu wa ushiriki wa diaspora katika ajenda ya maendeleo ya Zanzibar kwa masheha wa Unguja na Pemba. Uwasilishaji wa matokeo ya utafiti umefanyika kwa lengo la kurejesha taarifa za utafiti wa makundi yanayolengwa na kujenga uelewa kwao kuhusu dhana ya diaspora na umuhimu wa ushiriki wa diaspora katika ajenda ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, paragrafu namba 80 naomba iingie kwenye Hansard na paragrafu namba 81 naomba iingie kwenye Hansard. Mheshimiwa Spika, naomba kukuarifu kuwa kupitia programu ndogo ya uratibu wa shughuli ya mipango, sera na utafiti Afisi ya Rais Ikulu na programu ndogo ya uhifadhi na utunzaji wa nyaraka na kumbukumbu, afisi imefanikiwa kuratibu na kusimamia hatua za awali za kutayarisha sera ya nyaraka kumbukumbu za taifa Zanzibar. Mheshimiwa Spika, sera ya nyaraka na kumbukumbu ya taifa Zanzibar kama ni sehemu ya sera ya uratibu wa makumbukumbu za kitaifa ina jukumu muhimu katika maendeleo ya nchi. Utekelezaji wa sera hii utasaidia kuimarisha uhifadhi wa historia, utamaduni, uimarishaji wa utawala bora, maendeleo ya elimu, utekelezaji wa sekta ya utalii, usimamizi wa rasilimali, utekelezaji wa sheria na haki za ushirikiano wa kimataifa. Mheshimiwa Spika, paragrafu namba 84 naomba ingie kwenye Hansard. Mheshimiwa Spika, utekelezaji wa shughuli za miradi ya maendeleo. Kwa mwaka wa fedha 23/24, Afisi ya Rais Ikulu imepangiwa Tanzania shilingi bilioni 3 na milioni 400 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi.
Ya maendeleo. Miradi hiyo ni miradi ya matengenezo ya Ikulu na Ikulu ndogo iliyopangiwa Tanzania milioni 400, na mradi wa pili ni mradi wa kuimarisha mawasiliano ya mfumo wa rais uliopangiwa Tanzania shilingi bilioni 1. Hadi kufika Machi 2024, afisi iliingiziwa jumla Tanzania shilingi milioni 848 na elfu sabini sawa na asilimia 24.94 ya fedha zilizopangwa kwa mwaka. Mradi wa matengenezo ya Ikulu na Ikulu ndogo uliingiziwa jumla ya Tanzania shilingi milioni 600, na mradi wa mawasiliano na mfumo wa rais uliingiziwa jumla Tanzania milioni 248 na elfu sabini. Kupitia mradi huu, afisi ilifanya uwekezaji muhimu katika kuboresha miundombinu ya vifaa vya usalama na kununua na kufunga CCTV kamera katika Ikulu Kuu ya Mnazi Mmoja na Ikulu ndogo za Pagali, Pemba, Laibon, Dar es Salaam na Dodoma. Hatua hii inalenga kuimarisha mazingira ya usalama katika eneo hilo. Aidha, matengenezo ya dharura ya ujenzi yalifanywa kwenye Ikulu ya Migombani ikihusisha ujenzi wa uzio, jengo la walinzi na ukumbi wa kufika kwa wageni. Hatua hizi za haraka zinalenga kuimarisha usalama wa maeneo hayo kwa matumizi salama na endelevu. Mheshimiwa Spika, programu ndogo ya usimamizi wa usalama na watumishi wa umma. Kupitia utekelezaji wa programu ndogo ya usimamizi wa usalama na watumishi wa umma, afisi imesimamia na kufuatilia nidhamu na maadili ya watumishi katika wizara na taasisi za serikali kwa lengo la kuhakikisha watumishi wote wanafuata sheria, kanuni na miongozo ya watumishi wa umma. Aidha, afisi inawakumbusha wakuu wa taasisi kusimamia nidhamu za watumishi na kufuatilia utekelezaji wa majukumu yao ya kila siku. Mheshimiwa Spika, afisi imefanikiwa kufanya upekuzi wa awali maalumu na endelevu kwa watumishi 2045 kutoka wizara na taasisi mbalimbali za serikali. Utekelezaji wa shughuli hii unasaidia kuimarisha nidhamu, uzalendo na maadili ya watumishi pamoja na kuongeza kasi ya uwajibikaji. Kiambatanisho namba 9 kina taarifa ya ziada. Mheshimiwa Spika, paragrafu 89 na 90 naomba ingie kwenye Hansard. Afisi imeendelea kuhimiza watumishi wa serikali kuzifuata sheria, kanuni na miongozo ya kazi ili kuepuka kufanya makosa yasiyo ya lazima. Aidha, afisi inaendelea kufanya kazi za upekuzi, ukaguzi na kutoa mafunzo kila inapobidi. Mheshimiwa Spika, programu ndogo ya mwisho ni uratibu na usimamizi wa shughuli ya afisi ya Rais Pemba. Kupitia programu hii, afisi imetayarisha na kurusha vipindi vinne vinavyohusu pensheni jamii, miradi ya kipaumbele ikiwemo ujenzi wa viwanda visiwani Pemba na mafanikio ya miaka mitatu tokea alipoingia madarakani ya serikali ya awamu ya 8. Vipindi hivyo vilirushwa kupitia ZBC Radio na ZBC TV. Lengo la vipindi hivyo ni kutoa uelewa wa wananchi juu ya utekelezaji wa ahadi ya maagizo yanayotoa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa wananchi. Mheshimiwa Spika, ofisi imeendelea kuwajengea uwezo watumishi 8 katika ngazi tofauti ikiwemo shahada ya uzamili, shahada, stashahada na stashahada. Kati ya hao mtumishi mmoja amepatiwa mafunzo ya muda mfupi katika fani ya ununuzi. Vile vile afisi imeweza kukamilisha taratibu za kupatiwa stahiki kiinua mgongo kwa watumishi wawili waliofikia umri wa kustaafu kazi wa lazima na kukamilisha taratibu kwa ajili ya watumishi wanne wapya. Mheshimiwa Spika, ofisi kushirikiana na idara ya ushirikiano wa kimataifa na uratibu wa Zanzibari wanaoishi nje ya nchi, Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki na Taasisi ya Uongozi Tanzania imeratibu na kusimamia kongamano la wadau la kukusanya maoni kuhusu marekebisho mapya ya mambo ya nchi ya mwaka 2001 ilifanyika tarehe 10 Februari 2024. Mheshimiwa Spika, paragrafu ya 95 na 96 naomba iingie kwenye Hansard. Mheshimiwa Spika, katika kipindi hiki utekelezaji wa ofisi imeendelea kufuata kwa karibu ahadi ya maagizo ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi chini ya serikali ya awamu ya 8. Miongoni mwa ahadi hizo ni pamoja na ujenzi wa skuli ya ghorofa kwa Kwale, ujenzi wa soko la jasiriamali Michakaini kwa wilaya ya Chake Chake, ujenzi wa nyumba za madaktari hospitali ya Abdalla Mzee, ujenzi wa skuli ya ghorofa Kiwani katika wilaya ya Mkoani, ujenzi wa kiwanda cha mwani cha Mwanangwe na ujenzi wa skuli ya utani ya wilaya ya Wete na ujenzi wa skuli ya wajasiriamali Tumbe, ujenzi wa hospitali ya wilaya Micheweni na ujenzi wa skuli ya ghorofa ya Maziwa Ng'ombe kwa wilaya ya Micheweni. Kiambatanisho namba 13 kinatoa taarifa zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, fungu jingine ni fungu 02 kwa mafanikio ya utekelezaji wa ofisi ya Baraza la Mapinduzi. Mheshimiwa Spika, kwa mwaka wa fedha 23/24 afisi ya Baraza la Mapinduzi ilipangiwa jumla shilingi bilioni 2 milioni 410 na elfu sabini. Kati ya fedha hizo Tanzania shilingi bilioni 1 na milioni 80 kwa ajili ya matumizi mengineyo na Tanzania shilingi bilioni 1 milioni 330 na laki saba kwa ajili ya mishahara. Hadi kufika Machi 2024 fungu A02 limeingiziwa jumla Tanzania shilingi bilioni 1 milioni 880 laki tano na hamsini. Kati ya fedha hizo Tanzania shilingi milioni 809.83 sawa na asilimia 74.8 kwa ajili ya matumizi mengineyo na Tanzania shilingi bilioni 1 milioni 70 laki saba na ishirini sawa na asilimia 80.46 kwa ajili ya mishahara. Mheshimiwa Spika, programu hii na programu kuu mbili na programu ndogo tatu. Mheshimiwa Spika, programu kuu ya uratibu wa majukumu ya kikatiba ya kisheria Baraza la Mapinduzi. Mheshimiwa Spika, kwa mwaka wa fedha 23/24 programu ya uratibu na majukumu ya kikatiba ya kisheria Baraza la Mapinduzi imepangiwa Tanzania shilingi milioni 515 laki nne na tisini. Hadi kufika Machi 2024 programu hii iliingiziwa Tanzania shilingi milioni 270 laki nane na tisini sawa na asilimia 52.55 kwa ajili ya matumizi mengineyo. Mheshimiwa Spika, programu hii na programu ndogo mbili, programu ndogo ya uratibu wa shughuli za Baraza la Mapinduzi na majukumu ya Katibu wa Baraza la Mapinduzi na Katibu Mkuu Kiongozi, na programu ndogo ya ufuatiliaji na tathmini ya utendaji kazi wa taasisi za umma. Mheshimiwa Spika, programu ndogo ya uratibu wa shughuli za BLM. Kupitia programu hii, afisi imeratibu na kuendesha vikao 21 vya Baraza la Mapinduzi, vikao 10 vya kamati maalum ya kamati ya Baraza la Mapinduzi na vikao 20 vya kamati za kitaalamu ya makatibu wakuu. Katika vikao hivyo pamoja na mambo mengine, nyaraka 15 zikiwemo za sera, sheria ziliwasilishwa, kujadiliwa na kutolewa maamuzi. Mheshimiwa Spika, mbali na mafanikio hayo, katika kipindi hichi ofisi imesimamia uapishwaji wa viongozi wa serikali walioteuliwa kushika nafasi mbalimbali katika wizara na taasisi za umma. Mheshimiwa Spika, paragrafu namba 104 naomba ingie kwenye Hansard. Programu ndogo ya ufuatiliaji na tathmini ya utendaji kazi wa taasisi za umma. Mheshimiwa Spika, kupitia programu hii ofisi imefuatilia na kusimamia maamuzi ya Baraza la Mapinduzi na kamati zake pamoja na masuala maalum yanayohusu sera, sheria na maamuzi ya serikali. Mheshimiwa Spika, katika kipindi hiki ofisi ya Baraza la Mapinduzi kwa kushirikiana na ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais na ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar imefanya kongamano la kiimani wa viongozi na watendaji wakuu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kongamano hilo linatokana na tathmini ya kawaida iliyofanywa na ofisi ya Baraza la Mapinduzi ili kubaini maeneo muhimu yanayohitaji kujengewa uwezo wa ngazi mbalimbali za viongozi katika utumishi wa umma. Mheshimiwa Spika, programu kuu ya utumishi na uendeshaji wa afisi ya Baraza la Mapinduzi. Mheshimiwa Spika, kwa mwaka wa fedha 23/24 programu hii ilipangiwa Tanzania shilingi bilioni 1 milioni 895 laki mbili na kumi. Kati ya fedha hizo Tanzania shilingi milioni 564 laki tano na kumi kwa ajili ya matumizi mengineyo na Tanzania shilingi bilioni 1 milioni 330 na laki saba kwa ajili ya mishahara. Hadi kufika Machi 2024 programu hii imeingiziwa jumla Tanzania shilingi bilioni 1 milioni 609 laki sita na sitini. Kati ya fedha hizo Tanzania shilingi milioni 538 laki tisa na arobaini sawa na asilimia 95.47 kwa ajili ya matumizi mengineyo na Tanzania shilingi bilioni 1 na milioni 70 laki saba na ishirini sawa na asilimia 80.46 kwa ajili ya mishahara. Mheshimiwa Spika, programu hii ina programu ndogo moja ya utumishi na uendeshaji wa afisi ya Baraza la Mapinduzi. Kupitia programu hii, ofisi imefanikiwa kuimarisha miundombinu ya ofisi, mazingira yake. Miongoni mwa shughuli zilizotekelezwa ni ufungaji wa mfumo wa mawasiliano ya sauti katika ukumbi wa mikutano ya makatibu wakuu katika ofisi ya Baraza la Mapinduzi. Mheshimiwa Spika, paragrafu namba 109 naomba iingie kwenye Hansard. Mheshimiwa Spika, fungu la tatu ni A09 inayohusu taasisi ya afisi ya Rais ya ufuatiliaji, usimamizi na utendaji serikalini Zanzibar kwa maana ya PDB. Mheshimiwa Spika, kwa mwaka wa fedha 23/24 taasisi ya afisi ya Rais ufuatiliaji na usimamizi na utendaji serikalini iliidhinishiwa jumla Tanzania shilingi bilioni 2 milioni 247 na laki 9. Kati ya fedha hizo Tanzania shilingi milioni 715 kwa ajili ya matumizi mengineyo na Tanzania shilingi bilioni 1 milioni 532 na laki 9 kwa ajili ya mishahara. Hadi kufika Machi, taasisi imeingiziwa Tanzania shilingi milioni 946 laki 4 na 30. Kati ya fedha hizo Tanzania shilingi milioni 197 sawa na asilimia 27.55 kwa ajili ya matumizi mengineyo na Tanzania shilingi milioni 749 laki 4 na 30 sawa na asilimia 48.89 kwa ajili ya mishahara. Mheshimiwa Spika, taasisi hii ina programu kuu mbili na programu ndogo mbili. Programu kuu ya usimamizi na uratibu wa huduma za serikali. Kwa mwaka wa fedha 23/24 programu hii imeidhinishiwa jumla Tanzania shilingi milioni 555 laki 980 kwa ajili ya matumizi mengineyo. Hadi kufika Machi 2024 programu hii imeingiziwa jumla Tanzania shilingi milioni 104 laki 790 sawa na asilimia 18.85. Mheshimiwa Spika, programu hii ina programu ndogo moja ambayo ni programu ya usimamizi na uratibu wa huduma zinazotolewa na serikalini. Mheshimiwa Spika, taasisi ya usimamizi wa utendaji serikalini kwa kushirikiana na Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi, Wizara ya Ofisi ya Utalii na Mambo ya Kale, Afisi ya Rais Kazi, Uchumi na Uwekezaji na Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali imeandaa maabara ya ufanisi kwa maana ya Delivery Lab. Lengo la maabara hiyo ni kutoa elimu juu ya mwelekeo wa sekta hizo, kufahamu changamoto za sekta pamoja na kutoa mwongozo wa ufuatiliaji na utekelezaji wa miradi, mipango na ufuatiliaji wa utekelezaji wa miradi ya vipaumbele iliyotengenezwa pamoja na nyenzo za ufuatiliaji wa miradi. Mheshimiwa Spika, paragrafu namba 115 na 16, 117 naomba iingie kwenye Hansard. Mheshimiwa Spika, taasisi kwa kushirikiana na Wizara ya Uchumi wa Buluu, Uvuvi na Wadau wa Maendeleo imeandaa ripoti ya Maritime Profile kama ni nyenzo ya kimkakati katika kukuza sekta ya usafiri wa baharini. Ripoti hii imechanganua malengo ya mikakati thabiti ya serikali ili kufikia matokeo ya haraka ikijumuisha kuanzishwa chuo cha ubaharia, miundombinu ya teknolojia na kujenga uwezo wa kitaalamu wa wafanyakazi katika sekta hiyo. Mheshimiwa Spika, taasisi imeendelea kusimamia utekelezaji wa miradi inayotekelezwa kwa maeneo ya kipaumbele ya serikali kwa upande wa utalii, huduma za kijamii, uchumi wa buluu na miundombinu. Miongoni mwa miradi iliyosimamiwa ni mradi wa ujenzi wa barabara ya Wete Chake kilomita 22.2, mradi wa ujenzi wa barabara za mjini kilomita 101.9 na ujenzi wa barabara za vijijini kilomita 275.9, mradi wa ujenzi wa bandari ya Shumba, mradi wa ujenzi wa hoteli katika kisiwa cha Bawe, mradi wa ujenzi wa eneo la biashara lililopo Nyamazi na mradi wa ujenzi wa barabara zinazoenda maeneo ya kitalii ya Nungwi na Kizimkazi. Kadhalika, kwa kushirikiana na Wizara ya Afya, taasisi imefuatilia na kusimamia hospitali 10 za wilaya na moja ya mkoa, ambapo hospitali hizo zimefunguliwa na kuanza kutoa huduma kwa utaratibu wa utoaji huduma za sekta binafsi. Mheshimiwa Spika, paragrafu namba 120 naomba ingie kwenye Hansard. Mheshimiwa Spika, taasisi imeweza kusimamia ukarabati wa ujenzi wa uwanja wa Amani na kutoa ushauri wa kitaalamu na kufanya uchambuzi wa gharama za ujenzi wa ziada zilizofanyika katika uwanja wa Amani. Katika zoezi hizo, taasisi limeweza kuokoa kiasi Tanzania shilingi bilioni 4 milioni 680. Mheshimiwa Spika, taasisi imeendelea kushirikiana na wizara, taasisi na idara za serikali katika kutatua changamoto ya upatikanaji wa rasilimali fedha ili kuwezesha sekta kutekeleza miradi ya vipaumbele. Taasisi imeshirikiana katika upatikanaji wa fedha zenye thamani ya dola milioni 26 kwa ajili ya mradi wa maji Kaskazini Unguja na dola milioni 32 kwa ajili ya ujenzi wa jengo jipya la abiria katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume. Mheshimiwa Spika, programu kuu ya pili ni ya mipango uendeshaji wa shughuli za taasisi. Kwa mwaka wa fedha 23/24 Programu hii imepangiwa Tanzania shilingi bilioni 1 milioni 691 laki 9 na 20. Kati ya fedha hizo Tanzania shilingi milioni 159 na elfu 20 kwa ajili ya matumizi mengineyo na Tanzania shilingi bilioni 1 milioni 532 na laki 9 kwa ajili ya mishahara. Hadi kufika Machi 2024, programu imeingiziwa jumla Tanzania shilingi milioni 841 laki 40. Kati ya fedha hizo milioni 92 laki 2 na 10 sawa na asilimia 57.8 kwa ajili ya matumizi mengineyo na milioni 749 laki 4 30 sawa na asilimia 48.9 kwa ajili ya mishahara. Programu hii na programu ndogo moja ambayo ni programu ya mipango na uendeshaji wa shughuli za PDB. Mheshimiwa Spika, kupitia utekelezaji wa programu hii ndogo, taasisi imefanikiwa kuandaa ripoti ya utekelezaji wa taasisi ikiwemo ripoti ya utekelezaji wa kazi za taasisi tangu kuanzisha kwake. Ripoti hii inaelezea mafanikio ya taasisi katika utekelezaji wa miradi ya sekta ya vipaumbele vya serikali. Mheshimiwa Spika, taasisi pia imeandaa ripoti ya tathmini ya mahitaji ya ujenzi, kujenga uwezo katika maeneo ya vipaumbele vya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Tathmini hii imewezesha sekta kupata ufadhili wa kujengea uwezo wa kitaalamu katika kutekeleza miradi ya kipaumbele. Vile vile, mpango wa mafunzo wa mwaka 23/24 pamoja na matayarisho ya uandaji wa mpango wa rasilimali watu. Mheshimiwa Spika, mafanikio ya taasisi ya nyaraka na kumbukumbu Zanzibar kwa maana fungu A10. Kwa mwaka wa fedha 23/24, taasisi ya nyaraka na kumbukumbu imepangiwa Tanzania shilingi bilioni 5 milioni 700 na laki 5. Kati ya fedha hizo milioni 568 na laki 9 kwa ajili ya matumizi mengineyo na Tanzania shilingi milioni 631 na laki 6 kwa ajili ya mishahara na Tanzania shilingi bilioni 4 na milioni 500 kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Hadi kufika Machi 2024, taasisi imeingiziwa jumla Tanzania shilingi milioni 816 laki 30. Kati ya fedha hizo Tanzania shilingi milioni 185 laki 1 na 20 sawa na asilimia 32.54 kwa ajili ya matumizi mengineyo na Tanzania shilingi milioni 631 na laki 8 na 10 sawa na asilimia 100.03 kwa ajili ya mishahara. Mheshimiwa Spika, programu hii na programu mbili na programu ndogo mbili, programu kuu mbili na programu ndogo mbili. Mheshimiwa Spika, nikianza na programu kuu ya usimamizi wa nyaraka na kumbukumbu kwa mwaka wa fedha 23/24, programu hii imepangiwa Tanzania shilingi bilioni 4 milioni 699 laki 690. Kati ya fedha hizo Tanzania shilingi milioni 199 laki 690 kwa ajili ya matumizi mengineyo na Tanzania shilingi bilioni 4 na milioni 500 kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Hadi kufika Machi 2024, taasisi imeingiziwa jumla Tanzania shilingi milioni 28 laki 8 na 90 sawa na asilimia 14.47 kwa ajili ya matumizi mengineyo. Programu hii na programu ndogo, programu kuu hii na programu ndogo moja ambayo ni programu ya uhifadhi na utunzaji wa nyaraka za kumbukumbu. Taasisi imeanzisha mfumo wa kielektroniki wa uhifadhi wa nyaraka. Hatua za awali za utekelezaji zimeanza na andiko la mradi imewasilishwa kwa mamlaka ya serikali mtandao kwa hatua ya utekelezaji. Taasisi imepatia mafunzo ya awali watumishi wanne juu ya utayarishaji wa daftari la taasisi ya kumbukumbu ya nyaraka. Aidha, watumishi 56 kutoka taasisi za umma wamepatiwa mafunzo ya utumiaji wa fomu za tathmini ya kumbukumbu na nyaraka. Mafunzo hayo yanarahisisha utaratibu wa kuzitambua na kuzikusanya nyaraka na kumbukumbu zilizomo katika taasisi ya umma na kuzihamishia jumba la nyaraka kwa ajili ya uhifadhi wa kudumu. Mheshimiwa Spika, napenda kutumia fursa hii kutoa taarifa njema kwamba taasisi yetu imefanikiwa kukamilisha mchakato wa kupata mkandarasi wa ujenzi wa jengo jipya la taasisi ya nyaraka na kumbukumbu litalokuwa na ghorofa 5. Hatua za awali zimekishaanza na tunatarajia kukamilika ujenzi huo katika kipindi cha miezi 18. Hii ni habari njema kwa taasisi yetu na jamii kwa ujumla, kwani jengo hili litatoa fursa mpya ya kuhifadhi na kutumia kumbukumbu za taifa kwa njia bora zaidi. Mheshimiwa Spika, paragrafu 134, 135 naomba ziingie kwenye Hansard. Taasisi imefanikiwa kuhuisha majadala 137 ambayo ni sawa na folio 29 1739 na kuhamisha majadala 167 sawa na folio 48 1381. Uhamishaji wa nyaraka na kumbukumbu husaidia kuhamisha nyaraka za kumbukumbu kutoka katika mfumo wa nakala ngumu na kuzipeleka katika mfumo wa kisasa wa nakala ya kielektroniki zinazoweza kuishi na kutumika kwa muda mrefu na kuleta faida kwa kizazi cha sasa na baadaye. Aidha, uhaishaji wa nyaraka na kumbukumbu huwezesha taasisi kufanyia matengenezo nyaraka na kumbukumbu zilizopata dosari ili ziweze kudumu kwa muda mrefu. Kiambatanisho namba 15 na 16 kina maelezo ya ziada.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Spika, programu kuu ya utawala na uendeshaji wa Taasisi ya Nyaraka na Kumbukumbu. Kwa mwaka wa fedha 23/24 programu imepangiwa jumla Tanzania shilingi bilioni 1 na milioni na laki 8. Kati ya fedha hizo Tanzania shilingi milioni 369 na laki 2 kwa ajili ya matumizi mengineyo na Tanzania shilingi milioni 631 na laki 6 kwa ajili ya mishahara. Hadi kufika mwezi Machi 24 programu imeingiziwa jumla Tanzania shilingi milioni 788.03. Kati ya fedha hizo Tanzania shilingi milioni 156 na laki 2 na 20 sawa na asilimia 42.31 kwa ajili ya matumizi mengineyo na Tanzania shilingi milioni 631 laki 8 na 10 sawa na asilimia 100.03 kwa ajili ya mishahara. Mheshimiwa Spika, programu hii na programu ndogo moja ambayo ni programu ya utawala na uendeshaji wa shughuli za taasisi nyaraka na kumbukumbu. Mheshimiwa Spika, naomba utekelezaji wake kwa maana programu 139 na 40, 140 na 141, 142, 143 ziingie kwenye Hansard. Mheshimiwa Spika, mwelekeo wa bajeti ya Afisi ya Rais Ikulu kwa mwaka wa fedha 24/25. Mheshimiwa Spika, baada ya kueleza kwa kina mafanikio yanayotokana na utekelezaji wa shughuli zilizopangwa kupitia programu ya Afisi ya Rais Ikulu kwa mwaka wa fedha 23/24, sasa naomba kuwasilisha rasmi mapendekezo ya maoni yetu kwa baraza lako kwa mwaka wa fedha 24/25. Afisi ya Rais Ikulu kwa mwaka wa fedha 24/25 imejipangia kutekeleza vipaumbele vifuatavyo. Mosi ni kusimamia shughuli ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Lakini pili ni kutoa taarifa kwa jamii juu ya utekelezaji wa mipango ya maendeleo ya sera zinazotekelezwa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Lakini tatu ni kufanya ufuatiliaji wa tathmini wa shughuli za Ofisi ya Rais Ikulu pamoja na utekelezaji wa ahadi ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi katika wizara, taasisi na idara za serikali. Nne ni kufanya marekebisho ya sheria ya mafao ya viongozi ya wastaafu wa kisiasa ya sheria namba 2 ya mwaka 2012, sheria ya mambo ya rais, sheria namba 3 ya mwaka 2020. Lakini tano ni kuimarisha uhifadhi wa nyaraka na kumbukumbu kwa kuweka mazingira bora. Sita ni kusimamia majukumu ya kikatiba na kisheria Baraza la Mapinduzi. Saba ni kufuatilia na kusimamia shughuli za serikali kwa lengo la kuhakikisha utekelezaji na kuleta mabadiliko endelevu na kuongeza ustawi wa maendeleo kiuchumi na kijamii. Nane ni kuimarisha usalama wa watumishi serikalini na maeneo ya kazi. Tisa ni kuendelea na uratibu na ushiriki wa serikali na mapinduzi Zanzibar kikanda na kimataifa na kuwashajiisha wanadiaspora kuchangia maendeleo ya Zanzibar. Na 10 ni kuimarisha mazingira ya kufanyia kazi na upatikanaji huduma kwa lengo la usimamizi mzuri wa utekelezaji wa sera, mipango ya Afisi ya Rais Ikulu. Mheshimiwa Spika, programu kuu na programu ndogo na makisio zinazohitajika kwa mwaka wa fedha 24/25. Napenda ufahamu kuwa kwa mwaka wa fedha 24/25 programu kuu na programu ndogo za ofisi hii zitatekelezwa kupitia mafungu manne ya bajeti. Fungu A01 ambalo itakuwa ni programu kuu tatu zenye jumla programu ndogo 8, fungu A02 lenye jumla programu kuu 2 na programu ndogo 3, fungu A09 lenye jumla programu kuu 2 na programu ndogo 2, na fungu A10 lenye jumla programu kuu 2 na programu ndogo 2, na kiambatanisho namba 1, 2, 3 na 4 kina maelezo ya programu hizo. Mheshimiwa Spika, programu ya vipaumbele na shughuli za Afisi ya Rais Ikulu zitatekelezwa na taasisi kama zinavyoonekana kwenye ukurasa wa 56. Mheshimiwa Spika, nikianza na fungu A01, programu kuu ya kusimamia na kuratibu shughuli za huduma za Mheshimiwa Rais na kuimarisha mawasiliano Ikulu. Mheshimiwa Spika, lengo kuu la programu hii ni kuratibu na kusimamia huduma za shughuli za Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi na kuimarisha mawasiliano baina yake na wananchi pamoja na kuendeleza taswira nzuri. Programu hii ina programu ndogo mbili kama ifuatavyo: programu ndogo ya kusimamia huduma za shughuli za Mheshimiwa Rais na programu ndogo ya kusimamia mawasiliano baina ya serikali na wananchi. Mheshimiwa Spika, paragrafu namba 149 inayohusu majukumu yatakayotekelezwa na programu hiyo naomba yaingie kwenye Hansard. Mheshimiwa Spika, ili programu ya kuratibu na kuisimamia shughuli na huduma za Mheshimiwa Rais na kuimarisha mawasiliano Ikulu iweze kutekelezwa kwa mwaka wa fedha 24/25, jumla Tanzania shilingi bilioni 7 milioni 166 laki 4 na 60 zinahitajika. Kati ya fedha hizo Tanzania shilingi bilioni 1 milioni 683 laki 6 na 30 kwa ajili ya matumizi mengineyo na Tanzania shilingi bilioni 5 milioni 482 laki 8 30 kwa ajili ya mishahara. Kiambatanisho namba 1 kina maelezo zaidi.
Mheshimiwa Spika, programu kuu ya pili ni ya uratibu wa ushirikiano wa kikanda kimataifa na Wazanzibari wanaoishi nje. Mheshimiwa Spika, lengo kuu la programu hii ni kuratibu mashirikiano ya jumuiya ya kikanda kimataifa na kuwashirikisha ipasavyo Wazanzibari wanaoishi nje ya nchi katika maendeleo ya kiuchumi na kijamii ya Zanzibar. Aidha, matokeo yanatarajiwa kutokana na utekelezaji wa programu hii ya Zanzibar kufaidika na fursa za kiuchumi na kijamii zinazotokana na jumuiya ya kikanda na kimataifa Wazanzibari wanaoishi nje ya nchi. Programu hii ina programu ndogo mbili kama zinavyoonekana kwenye ukurasa wa 58 na 59. Mheshimiwa Spika, paragrafu namba 152 naomba ingie kwenye Hansard. Ili programu ya kuratibu ushirikiano wa kikanda kimataifa na Wazanzibari wanaoishi nje ya nchi iweze kutekelezwa kwa mwaka fedha 24/25, jumla Tanzania shilingi milioni 836,280,000 zinahitajika. Kati ya fedha hizo Tanzania shilingi milioni 548,750,000 kwa ajili ya matumizi mengineyo na Tanzania shilingi milioni 292,530,000 kwa ajili ya mishahara. Kiambatanisho namba 1 kinatoa ufafanuzi wa hilo. Mheshimiwa Spika, programu kuu ya utawala na uendeshaji wa Afisi ya Rais Ikulu. Malengo makuu ya programu hii ni kuimarisha ufanisi na utaratibu wa shughuli za Afisi ya Rais Ikulu, kusimamia shughuli ya mipango, kuandaa na kuchambua sera na kufanya utafiti, kuimarisha shughuli za upekuzi wa watumishi kabla na baada ya kuajiriwa, kuimarisha usalama wa majengo na miundombinu ya serikali pamoja na kuratibu na kusimamia shughuli za Afisi ya Rais Ikulu Pemba. Matokeo ya utekelezaji wa programu hii ni kuimarisha utekelezaji wa kazi pamoja na ufuatiliaji wa shughuli za Afisi ya Rais Ikulu. Mheshimiwa Spika, paragrafu namba 155, 156 naomba ingie kwenye Hansard. Mheshimiwa Spika, ili programu ya utawala na uendeshaji wa Afisi ya Rais Ikulu iweze kutekelezwa kwa mwaka wa fedha 24/25, jumla Tanzania shilingi bilioni 9 milioni 465 laki 6 na 50 zinahitajika. Kati ya fedha hizo Tanzania shilingi bilioni 1 milioni 974 laki 5 na 20 kwa ajili ya matumizi mengineyo na Tanzania shilingi bilioni 2 milioni 991 na elfu 40 kwa ajili ya mishahara na Tanzania shilingi bilioni 4 na milioni 500 kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Kiambatanisho namba 1 kinatoa ufafanuzi. Mheshimiwa Spika, ili kuwezesha Afisi ya Rais Ikulu fungu A01 kutekeleza kazi zilizopangwa kwa mwaka 24/25, naliomba baraza lako tukufu kuidhinisha jumla Tanzania shilingi bilioni 17 milioni 468 na laki 3. Kati ya fedha hizo Tanzania shilingi bilioni 4 milioni 201 na laki 9 kwa ajili ya matumizi mengineyo na Tanzania shilingi bilioni 8 milioni 766 na laki 4 kwa ajili ya mishahara na Tanzania shilingi bilioni 4 na milioni 500 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, fungu la pili ni fungu la A02 linalohusu Ofisi ya Baraza la Mapinduzi. Ofisi ya Baraza la Mapinduzi ina jumla programu kuu mbili na programu ndogo tatu: programu kuu ya uratibu wa majukumu ya kikatiba ya kisheria ya Baraza la Mapinduzi na programu kuu ya utumishi na uendeshaji wa Afisi ya Rais ya Baraza la Mapinduzi. Mheshimiwa Spika, nikianza na programu kuu ya uratibu wa majukumu ya kikatiba ya kisheria Baraza la Mapinduzi. Lengo la programu hii ni kuimarisha sera, sheria na miongozo yenye kusaidia ukuaji wa uchumi, maendeleo na kuimarisha uwajibikaji wa watumishi wa umma. Aidha, kuhakikisha malengo ya majukumu ya wizara na taasisi za serikali yanatekelezwa ipasavyo na kufikiwa kwa ufanisi. Matokeo ya utekelezaji wa programu hii ni kuimarisha sera, sheria, kanuni na miongozo yake kusaidia ukuaji wa uchumi, maendeleo na kudumisha amani na umoja nchini. Programu hii na programu ndogo mbili kama inavyoonekana kwenye ukurasa wa 62. Mheshimiwa Spika, naomba paragrafu ya 161 iingie kwenye Hansard. Mheshimiwa Spika, ili programu ya uratibu na majukumu ya kikatiba na kisheria ya Baraza la Mapinduzi iweze kutekeleza kikamilifu kwa mwaka wa fedha 24/25, naliomba baraza lako kuidhinisha jumla Tanzania shilingi milioni 550,290,000 kwa ajili ya matumizi mengineyo. Mheshimiwa Spika, programu kuu ya utumishi na uendeshaji wa Afisi ya Baraza la Mapinduzi. Lengo kuu la programu hii ni kuimarisha mazingira ya kazi, kuongeza ujuzi na ufanisi wa wafanyakazi. Matokeo ya utekelezaji wa programu hii ni kuwa na mfumo bora wa kisasa unaendelea na shughuli za ofisi, kuboresha mazingira na kufanya kazi na uhifadhi wa nyaraka na kumbukumbu. Mheshimiwa Spika, naomba paragrafu namba 164 iingie kwenye Hansard. Mheshimiwa Spika, Ili programu ya utumishi na uendeshaji wa Ofisi ya Baraza la Mapinduzi iweze kutekeleza kikamilifu kwa mwaka wa fedha 24/25, naliomba baraza lako kuidhinisha jumla Tanzania shilingi bilioni 2 milioni 557 laki 3 na 10. Kati ya fedha hizo Tanzania shilingi milioni 637 laki 6 na 10 kwa ajili ya matumizi mengineyo na Tanzania shilingi bilioni 1 milioni 919 na laki 7 kwa ajili ya mishahara. Mheshimiwa Spika, ili kuwezesha fungu hili la Ofisi ya Baraza la Mapinduzi kutekeleza kazi zilizopangwa kwa mwaka wa fedha 24/25, naliomba baraza lako tukufu kuidhinisha jumla Tanzania shilingi bilioni 3 milioni 107 na laki 6.
Ndugu wakala.
Kati ya fedha hizo Tanzania shilingi bilioni 1 milioni 187 na laki 9 kwa ajili ya matumizi mengineyo na Tanzania shilingi bilioni 1 milioni 919 na laki 7 kwa ajili ya mshahara. Kiambatanisho namba 2 kinaeleza taarifa za ziada ya fungu hilo. Programu kuu na ndogo ya Ofisi ya Rais, ufuatiliaji, usimamizi na utendaji serikalini. Mheshimiwa Spika, taarifa taasisi ya Ofisi ya Rais, ufuatiliaji na usimamizi na utendaji serikalini kwa maana fungu A09 ina jumla programu kuu mbili na programu ndogo mbili kama ifuatavyo, kama inavyoonekana kwenye ukurasa wa 65. Mheshimiwa Spika, ili programu ya usimamizi na uratibu wa huduma za serikali iweze kutekelezwa kwa mwaka wa fedha 24/25, jumla Tanzania shilingi milioni 420 laki 140 kwa ajili ya matumizi na vyomba kwa ajili ya matumizi mengineyo. Mheshimiwa Spika, programu kuu ya mipango na miradi ya kipaumbele na uendeshaji. Lengo kuu la programu hii ni kusimamia na kufuatilia miradi ya vipaumbele iliyotekelezwa na serikali ili kuwezesha kufika malengo yake kwa wakati. Programu hii ina programu ndogo moja ambayo ni programu ya mipango shughuli ya taasisi na maendeleo ya rasilimali watu. Paragrafu namba 162 naomba ingie kwenye Hansard. Mheshimiwa Spika, ili programu ya usimamizi na uratibu wa huduma za serikali iweze kutekelezwa kwa mwaka wa fedha 24/25, naliomba baraza lako kuidhinisha jumla Tanzania shilingi bilioni 1 milioni 659 laki 8 na 60. Kati ya fedha hizo Tanzania shilingi milioni 366 laki 5 na 60 kwa ajili ya matumizi mengineyo na Tanzania shilingi bilioni 1 milioni 293 na laki 5 kwa ajili ya mishahara. Ili kuwezesha taasisi ya Afisi ya Rais ufuatiliaji na usimamizi na utendaji serikalini kutekeleza kazi zilizopangwa kwa mwaka wa fedha 24/25, naliomba baraza lako kuidhinisha jumla Tanzania shilingi bilioni 2 milioni na 80. Kati ya fedha hizo Tanzania shilingi milioni 786 na laki 5 kwa ajili ya matumizi mengineyo na Tanzania shilingi bilioni 1 milioni 293 na laki 5 kwa ajili ya mishahara. Kiambatanisho namba 3 kina ufafanuzi wa ziada. Mheshimiwa Spika, fungu la mwisho ni fungu A10. Taasisi ya Nyaraka na Kumbukumbu ina jumla programu kuu mbili na programu ndogo mbili kama inavyoonekana kwenye ukurasa wa 67 paragrafu ya 176. Mheshimiwa, naomba Hansard paragrafu 177 ingie. Mheshimiwa Spika, ili programu ya uimarishaji na kumbukumbu ya nyaraka na taasisi ya nyaraka na kumbukumbu Zanzibar iweze kutekelezwa kwa mwaka wa fedha 24/23, jumla Tanzania shilingi milioni 313 laki 6 na 80 kwa na vyomba kwa ajili ya matumizi mengineyo. Mheshimiwa Spika, programu kuu ya utawala na uendeshaji wa taasisi ya nyaraka na kumbukumbu. Mheshimiwa Spika, malengo makuu ya programu hii ni kuimarisha utendaji wa taasisi na kuratibu shughuli za taasisi ya nyaraka za kumbukumbu na kujengea uwezo watumishi wa taasisi, na matokeo ya utekelezaji wa programu hii yatapelekea kuimarika kwa utendaji wa taasisi na udhibiti wa nyaraka na kumbukumbu serikalini. Programu hii ina programu ndogo moja ambayo ni programu ya utawala na uendeshaji wa shughuli za taasisi ya nyaraka na kumbukumbu. Paragrafu namba 180 naomba ingie kwenye Hansard. Mheshimiwa Spika, ili programu ya utawala na uendeshaji wa taasisi ya nyaraka na kumbukumbu iweze kutekelezwa kwa mwaka wa fedha 24/25, naliomba baraza lako kuidhinisha jumla Tanzania shilingi bilioni 1 milioni 708 laki 8 na 20. Kati ya fedha hizo milioni 512 laki 1 na 20 kwa ajili ya matumizi mengineyo na Tanzania shilingi bilioni 1 milioni 196 na laki 7 kwa ajili ya mshahara. Mheshimiwa Spika, ili kuwezesha taasisi ya nyaraka na kumbukumbu kutekeleza kazi zilizopangwa kwa mwaka 24/25, naliomba baraza lako kuidhinisha jumla Tanzania shilingi bilioni 2 milioni 22 na laki 5. Kati ya fedha hizo Tanzania shilingi milioni 825 na laki 8 kwa ajili ya matumizi mengineyo. Naliomba baraza kwa ajili ya matumizi mengineyo na Tanzania shilingi bilioni 1 milioni 196 na laki 7 kwa ajili ya mishahara. Kiambatanisho namba 4 kina ufafanuzi zaidi. Mheshimiwa Spika, miradi ya maendeleo ambayo itatekelezwa na Ofisi ya Rais Ikulu. Mheshimiwa Spika, Afisi ya Rais Ikulu kwa mwaka wa fedha 2024/25 imepanga kutekeleza miradi mitatu ya maendeleo kupitia Afisi ya Rais Ikulu. Mradi wa kwanza ni mradi wa uimarishaji wa nyumba za viongozi wa serikali. Mradi wa pili ni mradi wa uimarishaji wa mfumo wa ulinzi na usalama katika majengo ya Ikulu na makazi ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Na mradi wa tatu ni mradi wa kuimarisha mawasiliano ya mfumo wa Sema Rais Mwinyi kwa maana SNR. Mheshimiwa Spika, ili shughuli ya utekelezaji wa mradi wa maendeleo ziweze kutekelezwa kwa mwaka wa fedha 24/25, naliomba baraza lako kuidhinisha jumla Tanzania shilingi bilioni 4 na milioni 500. Mheshimiwa Spika, mradi wa pili ni mradi ambao utatekelezwa na Taasisi ya Nyaraka na Kumbukumbu. Taasisi Nyaraka na Kumbukumbu fungu A10 kwa mwaka wa fedha 24/25 umepangiwa kutekeleza mradi mmoja wa ujenzi wa jengo jipya wa ghorofa, ambao mradi huu ni mradi endelevu ambao unaendelea. Kwa mwaka wa fedha 2025 mradi huu utatekelezwa chini ya programu ya ujenzi wa Ofisi ya Rais, utasimamiwa na Ofisi ya Rais Fedha na Mipango. Mheshimiwa Spika, maombi ya fedha. Ili Afisi ya Rais Ikulu iweze kutekeleza kazi zilizopangwa kwa mwaka wa fedha 24/25, naliomba baraza lako kuidhinisha makadirio ya matumizi. Programu ya Afisi ya Rais Ikulu jumla Tanzania shilingi bilioni 24 milioni 678 na laki 4, ikijumlisha bilioni 7 na milioni 200 na laki 1 kwa ajili ya matumizi mengineyo, na Tanzania shilingi bilioni 13 milioni 176 na laki 3 kwa ajili ya mshahara, na Tanzania shilingi bilioni 4 na milioni 500 kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Kati ya fedha hizo, Afisi ya Rais Ikulu kwa maana fungu A01 na iombea jumla Tanzania shilingi bilioni 17 milioni 468 na laki 3, na Baraza la Mapinduzi fungu A02 na iombea bilioni 3 milioni 107 na laki 6, na Taasisi ya Rais Ufuatiliaji na Usimamizi Utendaji Serikalini kwa maana A09 na iombea bilioni 2 na milioni 80, na Taasisi ya Nyaraka na Kumbukumbu na iombea Tanzania shilingi bilioni 2 milioni 22 na laki 5. Hitimisho. Kwa mara nyingine tena naomba nichukue nafasi ya kuwashukuru wahisani, washirika wa maendeleo ambao wameshirikiana nasi na wanachangia kwa kiasi kikubwa katika jitihada za kuleta maendeleo kwa wananchi. Hivyo nachukua fursa hii kushukuru mashirika ya maendeleo ya kimataifa ambayo ni United Nations Development Program, United Nations Population Fund, Western Indian Ocean Maritime Science Association, Tony Blair Institute for Global Change, mashirika mengine ni International Labour Organization, Water Aids, USA Agency na mengineyo. Mheshimiwa Spika, kabla kumalizia hotuba yangu, naomba kutoa wito kwenu sote, wito kwetu sote tukiwa viongozi na wawakilishi wa wananchi kuwa mstari wa mbele kuhubiri amani, upendo na kuwatumikia wananchi kwa kutekeleza ahadi tulizozitoa kwao. Vile vile kwa umoja wetu tuendelee kumpa mashirikiano makubwa Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ili aweze kutuongoza vyema na kufikia malengo tuliyokusudia. Mheshimiwa Spika, naomba kuwapongeza na kuwashukuru kwa dhati viongozi na watendaji wote wa Afisi ya Rais Ikulu, nikianza na Katibu wa Baraza la Mapinduzi na Katibu Mkuu Kiongozi Mhandisi Zena Ahmed Saidi, Katibu Mkuu Ofisi ya Rais Ikulu ndugu yangu Salehe Juma Musa, Naibu Katibu Mkuu Baraza la Mapinduzi Dr. Juma Yakuti Juma, Naibu Katibu Msaidizi Baraza la Mapinduzi ndugu Suleiman Ali Suleiman Shihata, wakuu na taasisi wakiongozwa na Profesa Mohamed Hafidh Halfan. Mheshimiwa Spika, nichukue utaratibu ni fursa tu hii ya kumtambulisha profesa ambaye sasa hivi atakuwa ndio mtendaji wetu mkuu, lakini nimpongeze Dr. Josephine Kimaro. Naomba Dokta usimame. Huyo ndio mwanzilishi wa taasisi hii na kazi kubwa ameifanya, na hakika tutakumbuka kazi yako na tutaienzi kazi yako. Mtendaji mkuu wa Taasisi ya Rais na ufuatiliaji ya utendaji serikalini pamoja na ndugu Hatibu Suleiman Hatibu, mkurugenzi wa Taasisi ya Nyaraka na Kumbukumbu, Mheshimiwa Balozi Masudi Abdallah Balozi, katibu wa Rais Ikulu, ndugu yangu Mohamed Osman Mnukulu, wasaidizi wa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Mheshimiwa, miongoni mwa wasaidizi baraza hili limetoa matunda. Ndugu yetu Ali Salum Kirova ni mmoja wa wasaidizi wa Mheshimiwa Rais. Naomba Mheshimiwa Ali, kama upo juu usimame. Ni tunda nzuri, lakini anatusaidia vizuri kwenye siasa.
Mheshimiwa na wasaidizi wa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, wakurugenzi na watendaji wa kazi zote kwa upendo, mashirikiano na kazi nzuri wanazozifanya. Katika kipindi kifupi cha kufanya kazi nao, nimeshuhudia utendaji wao ulio makini. Naomba waendelee kuzidisha juhudi na ubunifu. Mheshimiwa Spika, aidha nachukua fursa hii kwa kushukuru wananchi wa jimbo la Pangawe kwa kuendelea kuniamini kwa mashirikiano anayonipa. Mheshimiwa Spika, niendelee kwa kukushukuru tena wewe binafsi. Hakika wewe ni mwalimu wangu, ni kiongozi wangu, pamoja na Mheshimiwa Naibu Spika, wenye viti wa Baraza la Waheshimiwa wajumbe wote wa mashirikiano yenu makubwa mnayonipa ya Afisi ya Rais Ikulu. Ni dhahiri kwamba mafanikio ya utekelezaji wa majukumu na malengo ya afisi hii yamewezekana kutokana na ushirikiano wenu nyote kwa pamoja. Mheshimiwa Spika, naliomba baraza lako tukufu lipokee, lijadili na hatimaye kupitisha bajeti hii pamoja na kutupatia ushauri na maelezo ambayo yataimarisha utekelezaji bora wa bajeti hii. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Asante sana Mheshimiwa Waziri. Waheshimiwa wajumbe, hoja imetolewa na imeungwa mkono. Sasa kabla hatujaihoji tutaendelea na mjadala kwanza. Kwa hiyo naomba nichukue nafasi hii nimkaribishe mwenyekiti wa kamati ya kusimamia ofisi ya viongozi wakuu wa kitaifa ili aje awasilishe naye kwa niaba ya mwenyekiti.
Naam, msikilizaji na mtazamaji wa ZBC, sasa ni zamu ya mwenyekiti wa kamati ya kusimamia ofisi za viongozi wakuu wa kitaifa.
Namuona Mheshimiwa Haji Shaban Waziri. Karibu sana Mheshimiwa.
Naye pia anakwenda pale Mheshimiwa Haji, na tumsikilize.
Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha au kusoma hotuba ya maoni ya kamati ya kusimamia ofisi ya viongozi wakuu wa kitaifa kuhusu makadirio na mapato na matumizi kwa ofisi ya Rais Ikulu kwa mwaka wa fedha 2024/2025. Mheshimiwa Spika, awali yote nachukua nafasi hii adhimu kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kutujalia neema ya uhai, afya njema na kutuwezesha kuhudhuria katika kikao hiki tukiwa katika hali ya amani na utulivu ambayo inatuwezesha kufanya shughuli zetu. Aidha, naomba kukupongeza wewe binafsi namna unavyotuongoza katika baraza hili kwa busara, hekima na umahiri mkubwa. Vile vile nampongeza Naibu Spika, wenye viti, wajumbe wa baraza lako tukufu na watendaji wa baraza la wawakilishi kwa kuendelea kushirikiana na kamati na kutuongoza katika kutekeleza vyema majukumu yetu. Mheshimiwa Spika, sisi wajumbe wa kamati hii kwa niaba ya wajumbe wote wa Baraza la Wawakilishi tunapenda kumpongeza sana Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa mafanikio yake ya uongozi kwa miaka mitatu. Kwa hakika hali ya amani, utulivu umekuwa wa hali ya juu hapa Zanzibar, ambayo inapelekea uchumi kuimarika, kuwepo ujenzi wa miundombinu, uimarishaji wa sekta za utalii pamoja na biashara. Sambamba na mshikamano hivi sasa ni mzuri sana kutokana na uongozi wake ulio bora. Tunamwomba Mwenyezi Mungu amzidishie busara na uwezo zaidi wa kuongoza nchi yetu ili iweze kujenga misingi ya uchumi iliyo imara. Mheshimiwa Spika, katika kufanikisha jukumu la kitaifa kwa ujumla, kamati yangu inaridhishwa na uongozi wa makamu wa kwanza wa Rais Mheshimiwa Othman Masoud Othman.